Zaidi ya wakufunzi 30 wameshiriki kwenye semina ya makocha wa mchezo wa Taekwondo uliofanyika katika ukumbi wa Mbaraki mjini Mombasa chini ya Master Kim Jong Kyu, Master Voia na Master Kamau. Akiongea baada ya mafunzo hayo ya siku 2, mkufunzi wa Miritini Martial Arts Academy Edwin Ambani amesema mafunzo hayo yalikuwa muhimu kwao kuendesha mchezo huo. Ambani amesema walifunzwa mbinu mpya za jinsi ya kukaa na watoto pamoja na tekniki mpya ambazo ziko badala ya zile za kitambo.
Kupitia semina hii tumejifunza mengi kupitia sheria za kuwa na hawa watoto, sheria za refing ambazo zimekuja mpya, technique ambazo zimebadilishwa kwa muungo huu, maana kila muungo ukija kuna vitu wao vinabadilika. Ndiposa unaona kwamba huwezi sema kwamba wewe ni coach ushatimia. Ili ukuwe coach lazima ukubali kwenda na system, mambo yanayobadilika, ukubali kusoma, ukubali kushirikiana na wenzako ili kuelimishana na kusonga katika hali nyingine.
Aidha, mbali na hayo, mkufunzi huyo ameomba wadau na wahisani kuja pamoja kuona kuwa wanasupport mchezo huo ambao umekuwa na panda shuka nyingi mashinani. Ambani aidha amemshukuru Master Kim Jong Kyu kwa kusimama kidete na mchezo huo humu nchini na kuona kuwa analeta mabadiliko ambayo yataweza kuinua viwango vya kinyanjani. Amezitaka taasisi ambazo zinasimamia mchezo mashinani kuwa na ushirikiano wa karibu na vilabu vya mchezo huo kuona kwamba vinafaidi na misaada inayotolewa kusaidia vilabu vya nyanjani.
Jumla tulikuwa makochi 35 ambao walihudhuria, ingawa Mombasa ilikuwa na makochi wengi kulinganisha na sehemu zingine. Mombasa ilikuwa ni makochi 13, lakini ukihesabu kochi 13 ni wachache sana, kuzingatia kwamba Mombasa kama Mombasa peke yake tuko wengi, maana hawa 13 tuko na Kwale, tuko na Kilifi wamewakilishwa pale, lakini Mombasa peke yake tukihesabu tuna makochi wengi, lakini wengi tumekuwa wenye kujivuta nyuma, hususan ikifika mahali pa kusoma. Na njia peke yake ya kukua katika mchezo ama katika taaluma yoyote ile ni ukubali kusoma, ukubali kujifunza, maana mzungu anasema a reader is a leader. So if you can't read, you can't lead.
Hata hivyo, mkufunzi Ambani amemshukuru mbunge wa Jomvu Badi Twalib kwa ushirikiano wake wa karibu na kumwomba aweze kutembelea klabu hiyo kwa kuipa mwongozo zaidi.
Mheshimiwa Badi Twalib Badi, kumshukuru kwamba tuko naye katika mtaa huu ama sub county hii yetu ya Jomvu, na ni mtu mkarimu, ni mtu mwenye neno lake, ni mtu mwenye heshima. Nazidi kumwomba atutembelee, tunampa mwaliko atutembelee kwa wakati wote ule. Tuna mambo mengi ambayo tuko nayo, tuna ndoto kama Miritini Martial Arts Academy. Maono yetu makubwa ni kwamba tuwe na uwezo ambao tunaweza pata uwanja mahali tujenge, tuwe kwamba tuna mahali ambapo tunaweza fanya indoors games kwa pamoja. So tunamwalika sana mheshimiwa wetu mbunge atutembelee kwenye wakati wake ambao atakuwa amepata nafasi, ili akuje atuunge mkono, atusupport pale penye anaweza, maana ninaamini kwamba mbunge wetu ana marafiki ambao anaweza shirikiana na wao hata kupitia kampuni ambazo zimetuzunguka hapa, ana uwezo wa kutusaidia na tukapata msaada na tukasonga mbele.
Ali Vincent, Benvin TV.